Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kwa hakika huzuni, majonzi, masikitiko kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala kutokana na kifo cha ulama, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Habib Ali Kombo ambaye ametutoka katika siku ya leo. Pengo lake kwa hakika halitoweza kuzibika biidhnillahi tabaraka wa taala kama hali namna ilivyo. Tupo hapa katika msikiti kama unavyoona mtazamaji wangu wa Jamiu Zinjibar, ambapo ataswaliwa Sheikh Habibu Ali Kombo, na baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala tutatoka kwenda kumstiri eneo la kwa Abdallah Rashid biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuwa nasi Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Mimi Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, nikiwa na ndugu yangu Yasiri Mkubwa El Bahsani, tutakuletea maziko haya mwanzo mpaka mwisho kutokea hapa Jamiu Zinjibar mpaka huku ambapo utakapokwenda kumuhifadhi. Basi kwa sasa moja kwa moja nikupeleke katika tukio, mtazamaji mpendwa, kuwa pamoja nasi insha Allah.
أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Na wasiokuwa wanachuoni na kuondoka kwa watu wote, kama alivyosema kullu man alaiha fan. Msiba uliotupata leo ni msiba mkubwa sana. Wanachuoni wanasema mautul alim mautul alam, kuondokewa na mwanachuoni ni kuondoka kwa dunia, kufa kwa mwanachuoni ni kufa kwa ulimwengu wote, kwa sababu Mtume aliwahi kuzungumza katika hadithi sahih kwamba inna Allaha ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an min an-nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faadallu wadallu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haichukui elimu moja kwa moja kwa ghafla na kuifuta katika hii dunia, isipokuwa huichukua na kuifuta kwa kuwachukua wanachuoni. Kuondoka kwa Sheikh Habib Ali Kombo leo ni kunyang'anywa ulimwengu na kufutwa kwa elimu kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad.
Sisi tumeondokewa, na jambo kubwa tukiondokewa ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu Imam Shafi anasema kuondokewa na mkubwa, kuondokewa na mpenzi, kuondokewa na mtu muhimu ni msiba, lakini kuzikosa thawabu za subra ni msiba mkubwa kuliko huo msiba ulioondoka. Kwa hiyo watu ili wasikose viwili hivi vyote, kwamba tumeondokewa na mtu mkubwa, basi pia tuwe na subra. Na subra yetu ni kuyasema maneno mazuri kwamba sote ni wa Allah na kwake tutarudi. Nataka kutunabahisha kitu kimoja katika mambo haya ya uwanja wa elimu. Leo elimu au uwanja wa dawa umekuwa uwanja wenye vurugu nyingi sana, na sababu ya kuwa na vurugu katika uwanja wa dawa ni qillatul ulama arrabbaniyin alamilin, ni kuwa wachache wale wanachuoni wa kweli wanaotenda kazi ambao ni nguzo nne za uhai au za maisha.
Tunatarajia insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa ameshawaandaa vijana watakaokamata nafasi ya shekhe kwa ajili ya kuendeleza kazi ambayo shekhe ameirithi kutoka kwa watangulizi wake, na inshallah na sisi tumeirithi au tutairithi kutoka kwake yeye. Niliulizwa katika mazungumzo kama haya, unamfananishaje shekhe? Nikasema namfananisha na ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hini biidhni rabbiha. Kwa hivyo shekhe wetu Shekhe Habibu ni kama shina lililokuwa limeota mizizi na kuthibiti.
Ni katika moja katika dalili za kiyama, na katika hizi dalili za kiyama kuna hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'ata hatta yuqbada al-ilm, hakitasimama kiyama mpaka ilmu ifutike. Kwa yuntaza'u al-ilmu, wanasema maulama wanasema yuntaza'u al-ilmu biqabdi al-ulama. Moja katika kufutika manake kwa wanazuoni, yani kuondoka kwa wanazuoni ni moja katika dalili za kiyama. Na leo tumeondokewa na Al-Habib Sheikh Habibu Al-Kombo, mwanazuoni mkubwa katika kisiwa hichi cha Zanzibari na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kusema kweli leo tuko katika msiba na tunatakiwa tuhuzunike katika msiba huu, ili na tumuombe Mwenyezi Mungu pia atupe kheri katika msiba huu, na tumuombeeni dua shekhe wetu, mwalimu wetu, mwenzetu, habibi wetu. Mwenyezi Mungu ampe safari ya kheri, safari ya amani, na pia vile vile Mwenyezi Mungu amweke katika minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Lakini pia vile vile na sisi ambao tumepata kidogo kutoka kwake, kile ambacho tumekipata, wasia wangu mkubwa kwetu sisi Wazanzibari, tukitumieni na tukitunzeni na tukisambazeni katika njia zile zilizokuwa za kheri, ili na sisi tupate mwisho mwema kama walivyopata hawa wanazuoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie salama na atukinge na haya mabalaa na maradhi ambayo yameingia sasa hivi katika nchi yetu, katika dunia nzima. Basi Mwenyezi Mungu insha Allah atufanyie takhfifu kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahu alam wa rasuluhu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadh Mwinyi Ramadhan Mwinyi.
Asante.
Asante Sheikh.
Shukran.
Shukran, jazakumullahu khairan wa khfituhum sharra. Asante.
Haya. Shukrani.
كله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخير كله، نسألك الخير كله يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم شيوخنا وعلماءنا، وارحم آباءنا وأمهاتنا، وارحم جميع موتى المسلمين. اللهم ارفع عنا البلاء وارفع عنا الوباء، واحفظنا في نفوسنا، واحفظنا في أموالنا، واحفظنا في جميع ما أعطيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم يا ودود، اللهم يا ودود، اللهم يا ودود، يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد. اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا.
اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد.
بالعلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس وعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الخير، يا واسع العطاء، يا باسط الرزق، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا جميل الستر، يا حليما لا يعجل، يا كريما لا يبخل. صلى يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، رضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، يا جابر كل كثير، يا صاحب كل فريد، يا مغني كل فقير، يا مقوي كل ضعيف، يا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك أسير. اللهم من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وخبير وبصير. اللهم إنا نخاف منك، اللهم إنا نخاف منك، اللهم إنا نخاف ونخاف ممن لا يخاف منك، ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا ولا تهلكنا وأنت ثقتنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا.
Karibu New Home Furniture ni duka la furniture za kila aina, ikiwa za nyumbani au ofisini, kama vile makochi ya kisasa, meza maridadi za ukumbini na chumbani, makabati, saa za ukutani, mazulia ya kila rangi, madomet, mitungi ya kupambia maua, television za kisasa, mafeni ya kileo na taa za kuning'inia zinazotoa mwangaza wa kila rangi na kufanya ukumbi wako kuonekana wa kipekee. New Home Furniture wana bidhaa mbalimbali zinazokwenda na wakati ambazo hujawahi kuziona hapa Zanzibar. Ni mabingwa wa kupendezesha nyumba na ofisi yako, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu wana punguzo kubwa la bei. New Home Furniture wanapatikana Kiembe Samaki Zanzibar, karibu na Mkunazi wa Pili. Kwa maelezo zaidi wapigie simu nambari 0777 450505 na 0774 60 91 94 na 0776 44 48 54. New Home Furniture kwa bidhaa bora na bei nafuu. Karibuni nyote.